Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Okay. Kwani kuna mganga kwa hapa?
Nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu.
Eh? Okay.
Yes.
Senior. They normally say there's time for everything.
Yeah, time for everything too.
There's time for crying and the time for laughing.
Time for eating.
No.
Hapo usisahau bwana. Ndio maana naitwa Kanano.
Eh? Eh.
Yes.
How does eating and crying relate?
Yes. Unajua ukikula chakula mzuri unasikianga eh.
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 Okay. So vile uliniambia pastor ako huku, oh, kama naweza pata nafasi nikuje nikalete huyo jamaa hapa aombewe, ni vizuri, na ndio maana nilikuwa nasema
Yes. At least umefanya vizuri sana. Yes.
ako very lucky na nimekuwa so lenient kwake.
Nimeona.
Ndio maana unaona kuna watu wengi wamekaa huko ndani tangu waingie huko hawajai kanyaga nje.
Yeah, true.
Wakikanyaga nje wanafuatwa na bunduki kienda kufanya kazi, na yeye wajua hajafikisha pale nini yenye sasa atanyolewa hizo vinini na apewe uniform, bado judgment bado, lakini tumemwelewa na hata wale wanamuelewa. Ndio maana tulikuwa tumempea hiyo time ndio madawa iweze kutoka kwa mwili. Unaona? Unaelewa hiyo?
Yes, true.
So nimemleta huku after pastor ameenda hivyo, kwa nataka kama tunaweza kaa for some few minutes, kama kuna yule mtu ambaye ako na maswali anataka kumuuliza, ama kuna ile kitu ambaye unataka kujua kutoka kwake, pia unaweza uliza, na hata mimi nitamuuliza maswali kwa sababu amekuwa huko, na vile amekuwa huko kuna mambo mingi ambaye anafaa
Yeah, true. Jibu.
kutuambia ama kutueleza kuhusu hiyo genge yao ambaye kwenye alikuwa, and tutajua tutafanya namna gani after tumeanza kuongea na yeye, but I want it to be open discussion where ukiwa na swali unaweza muuliza, kama kuna ile kitu unataka kujua you can even ask on behalf of your fans, and I think that will be all. And tukimaliza hiyo nitarudi na yeye, sitamwacha huko, bado nitarudi na yeye pale mpaka ile siku nitagather all the informations needed, ndio ataachiliwa. So Champe,
Yes, sir.
wacha nianze hivi, kulingana na vile huko saa hii na vile kwenye ulikuwa, huyu Bravo unamjua,
Yes, sir.
anakuhitaji, uko ready kurudi kwake ama unataka kukaa ile maisha yako ya awali? Nataka uweze kuongea haraka haraka juu ya masaa. Je, unataka kurudi kwa Bravo ama kwa hizo vikundi ambayo mlikuwa mnafanya kazi?
Yes, sir. Nakusikia. Siwezi taka kurudi huko, but wasee wangu naomba tumsikize please. Senior kubwa. Naweza omba tu please. Nisamee.
Last time ulikuwa unaongea na sauti ya juu, so ile sauti ulikuwa unanikomanda nayo nikae chini, ndio nataka uongee nayo ndio tuweze kukusikiza.
Even though
We are struggling kukusikia.
friend, soja, nakuelewa, nakusikia vizuri sana. But bro, nimepitia mengi sana. I wish you would give me time to wasee.
Wapi?
Naomba tu bro, nikueleze.
Time ya kutueleza.
Yeah, my life is very in danger.
Yeah, time's there. You go on.
My life is in danger. Wazito. Senior, najua unaweza ifikiria ni kama I did it mimi mwenyewe, but bro, naomba tu uweze kunisamea. I wish senior you could give me time. Friend, naweza omba tu kumuongelesha cause najua nimemkosea sana. Senior, me, I feel the pain my boss has cause namuelewa.
Umemkosea kivipi? Huyu sio boss.
Was my boss and I understand him.
Okay.
Nilikuwa hapa job, senior. Tulikuwa na wewe job vizuri. Nikikava about the car. Kutoka hapo mkubwa. You know me better, you know me better. But mambo ikafanyika all of a sudden. Vijana walikuja, kuna wenye wanataka kungonga gari. Niko hapo. Before nikuje huku juu, naona wenye wako na mawe. Watchman namwambia hao vijana wataharibu gari ya mzee, ya boss. Ni kama alikuwa na akanifungia mlango nikitaka kuja huku studio, unaona? So nikakuwa siwezi ingia huku. So cause wameshaniona, wanaona napiga simu, wakachukua simu yangu then wakaniweka kitu hapa. Kutoka hapo mimi sikujipata. Nilijipata mahali nilijipata ni mamuri walikuwa mtaa. Bro, I wish you could take time at least you listen to my story. At least uweze kunielewa because I feel the pain. Mimi nakujua from before. I know your face from the face and I can see at least ona amani na mimi, but sikuifanya kwa ya kupenda kwangu bro. I wish you take time at least. I'm suffering bro. I'm suffering a lot walai. The things napitia si ya binadamu, but I have to pass through that. Mkubwa. Kutoka pale nimefikishwa pale kwa nini, nikapata vijana ndio wamenisurura kwa sababu walikuwa wamenimwagilia maji. Kushtuka na waangalia na wauliza wazito, ni nini mbaya, huku ni wapi? Kuningonga ngonga bro, kichwa kila mahali. Naulizwa, ulikuwa unapiga simu, wewe ni nani kwa huyo mtu? Nawaambia mimi ni bodyguard wa huyo jamaa. Ni nini? Wakaichukua kama advantage. Hata heri singesema mkubwa, since walikuwa nadhani hao vijana walikuwa mtaa, walikuwa wanataka kusaidia. Kusema mimi nakujua ni bodyguard, ikakuwa kitanzi kutoka hapo mkubwa.
What about Evans?
Wakaona waanze kunitumia, unaelewa? Kutaka kunitumia, first thing nilitaka kujua kwako. Hiyo siku nilijaribu nikamwambia mimi ndio nimeandikwa kazi siku, niko siku ya pili, so bado sijakujua, unaelewa? Kutoka hapo vijana wakakuwa wanakunywa bangi, yani kila mtu akasherehekea starehe zake, then ni watu wezi bonga nao wakuelewe, ni kungonga ngonga bro. Wakanitoa nguo, kunitoa nguo nikabaki na boxer. Hapo nikaona nikifa bro, nikaanza kusense to death. Since nimekosa kuwaambia, wanaona ni kama wanaanza kusema na lazima nikupeleke, niwapeleke. Mimi nikawaambia bro, hata nimetoka nyumbani tu juzi, huyo jamaa amenipea job siku mbili na bado sijamuelewa wazito akiwasee. Nasikianga anaishingi Nairobi. Kutoka hapo mimi sijui ni wapi. Wazito wakakataa kabisa, wakanimwagilia bro, ndiye kwa shimo ya maji ilikuwa na spiders hivi bro. Hapo sasa lazima uvumilie bro. Nikaona maisha yangu inaisha bro. Kutoka hapo nikapewa mwanamke, ikakuwa lazima wanataka kujua mahali naishi ndio waanze kujua venye, ilikuwa lazima mkuje mahali. Walisema, nilisikia wanasema niwapeleke kwangu since wanajua lazima mtakuja hapo mnanitafuta. Nikabidi niwaoneshe kwangu bro. Sasa hapo ndio nilipewa mwanamke bro, nikalazimishwa tu kulala na mwanamke ndio, yani lazima bro. Maisha
Ulilala na mwanamke? Ulilazimishwa kubao?
Walikusimamia hapo. Walikupea mwanamke na wakakaa hapo.
kuna maisha ikwangi poa wazito man. I wish you understand me.
No, we understand you, but why don't you answer the questions you are being asked?
Mimi hata I wish mimi nilikuwa naomba tu at least leo nikibonga na wewe at least uweze kunielewa. Mimi hata chenye itanifanyikia hata heri tu nikufe wasi, 'cause it's hard for me to maintain. Mambo yenye nimepitia wazito ni mingi sana na ni ngumu sana kuivumilia. It's not easy. Nilipatana na Uchorea. Chorea ndio nilijaribu kujua the way how ndiye alinijaribu kunisaidia pale kwanza. Kwa nini? Akasema huyo Morio apewe aende naye kwa area yake. Cause anaonekana mimi, anaonekana niko kichwa ngumu, unaona?
Nani huyo sasa?
Since hiyo area ndio alikuwa ana train au watu wamekuja wako na vichwa ngumu, unaona? Kutoka hapo maana fanya amenichukua tu hivyo. Mi kwenda pale ikakuwa yani mi naona tu anytime ni kifo. Then wakakuwa wananishughulikia sana, wakataka Elvin kutoka hapo. Sasa akaniambia lazima sasa venye Chorea aliniada cause ananiona ni kichwa mang'aa na mi si kichwa mang'aa, na ndiye ana wanga ana trainer. Ukiambiwa umepewa hiyo area ni hivyo, cause wewe ni kichwa mang'aa. So venye tulianza kukaa naye akakuwa lazima wanataka mpaka wenye nafanyanga kazi nao ndio waweze kuku catch up. Cause wakichukua watu wenye tunafanya job nao utakaa kutoka hapo. Sikuwa najua ngori yao ni nini. Cause mimi nilijaribu kujua shida ni nini. Since mimi najua kuna maadui wengi, then sikujua hawa wametoka since ni new people faces from me. Nikauliza what can bro, before nionanishe Elvo bro, nilishikiliwa. Unaona, mimi najua tu, sijui kama kusimamisha ni rahisi, ni ngumu man. Bro, nilifinyiliwa na nini, si rahisi like kama mwanaume na flyers nini huku kuanguka bro,
Nini? Ufinyiliwa nini? Huko wapi? Ujue nini?
ndio nielezeane cha lazima bro, cause nilikuwa mali wafanyikazi wangu, kama najua kuna hadi mfanyikazi wangu mmoja mahali anaishi, naelewa.
Kuelezeana nini? Sasa ulifinywa wapi?
Since nilisema boss sijui mahali anaishi bro, nililetwa nikiwa nimefinyiliwa hivyo man, like a man. Sasa hiyo finyiliwa huku kwako bro, au huku kwako bro, utafanya nini man?
Wapi? Kwangu wapi? Huko ni kwako ni wapi huko? Ulifinywa wapi? Makende ama?
Makende bro.
Si useme hivyo.
Sasa hiyo bro, umefinyiliwa hivi na mtu ana akili, anatoa tu sauti, wacha niue bro. Niambie nitafanya nini? Ningefanya nini bro? I came crying man. I know like unaweza niona mimi mbaya bro.
Sasa zimefinywa.
Imefinywa sahi.
Bro, I wish you could understand.
Zimefinywa. Hazifanya.
Imebondeka.
Mimi bro,
Nakuuliza, toa tuone, si
Wewe
mimi siwezi wa.
hatuogopi.
Mimi ka bro, ile mambo nimepitia.
si ulikuwa unatoa.
Wacha ujinga wewe, unatoa nini?
Mimi naomba tu mwenye.
Hakuna kitu imebondeka hapo.
I need to see you are trustworthy wase man.
Kubwa, nataka nipigwe stretch bwana. Juu ya hii ujinga ya huyu jamaa.
I wish mngekuwa mnanielewa pale man. What?
Usitoe nguo hapa ama nikupige kofi wewe.
Aki mkubwa nielewa man.
Sasa unatoa, unataka kuonyesha.
I want you trust me wase man.
Sasa ndio nakuuliza aje, umefinywa, yaani haziwezi fanya kazi sasa hivi.
Pale ndani.
No, amulike huko atuonyeshe.
Sasa jamaa anataka kumulika.
Amulike huko atuonyeshe.
Bro, pale
Tunataka
Nakuuliza
man, si
kuona.
haziwezi fanya kazi.
rahisi man. Si rahisi
Hatutaki tu kuamini vitu bila kuona.
Tusaidie, tujue venye utatibiwa.
bro.
Oh, kuja basi nione bwana.
Eh?
Director mulika huko tuone.
Bro, kasi
Amulike huko kwa ukuta.
si rahisi man.
Ndio nakuuliza aje.
Si rahisi man. Acha niwaambie man.
Sasa venye zimefinywa haziwezi fanya kazi.
Siwezi wa bro.
Haziwezi fanya kazi. Tusaidie venye tujue venye tutakusaidia.
Si rahisi man.
Nauliza aje? Kwani goja nataka kuona.
Naona man. Ni tabia gani?
Kwani imekatwa tena?
Wazito man, hata inaniuma sana man.
Kana kidonda.
Haina shida, kidonda isikushtue. Hiyo kwani hiyo ya Charles sio kidonda? Eh? So senior,
Wazee walinitesa bro.
Sasa hizi mwanamke maybe umpoint hivi.
oh, anasema alikuwa amefinywa na alikuwa amelazimishwa kulala na mwanamke. So sijui alilala na yeye after amefinywa ama amelala na yeye before kufinywa.
Ah bro, hata mimi ndo nataka kujua hapo. Hapo hata mimi nataka nielezee alifinywa before ama after.
Lakini umeona kidonda? Umeona kidonda hapo? Nauliza
No, senior, don't concentrate on kidonda ama nini. Ha? Kuna ile vitu tunataka kujua kwa sababu hii kitu sio mambo na kidonda ama nini, kwa sababu hata hiyo ya Charles hata kwanza ni kidonda mbaya sana, unaona, na imecost a lot of money, a lot of time.
ni kweli. Mbona umefunga bandage?
So Champe,
Yes sir.
I can remember very well wakati tulikukujia huko Tulikupata ukiwa na watu wengi ambaye wewe ulikuwa boss, ulikuwa komanda yao. And by the time ulituona, you ordered me to sit down in front of you and to tell you why I'm following you in your territory. And again, ulikuwa unaimba sana. I think sina uko na hizo videos, ndio? Kuna mahali hapo alikuwa anasema umpe pesa yake. No, ngoja, umpe pesa yake 60,000. Oh, kuna pesa yako Senior Dave ako nayo 60,000. Alikuwa anakulipa pesa ngapi hapa? Speak up.
I wish you could know how I protected your life, guys.
Just answer me.
I understand.
Just answer me.
Before mkuje, mlinipata kuna mahali nilikuwa nimetoka, bro. Kuhesabu pesa. Unaelewa?
Ngoja, ngoja we nataka usinipeleke vile unataka.
Yeah.
Nataka unipeleke vile tunakupeleka.
Yeah.
Answer what you've been asked. Senior Dave alikuwa anakulipa pesa ngapi hapa? Kwa sababu I want to get everything clear.
35,000.
Ha?
35.
Usiniguess, uniambie kitu una guess ama nini.
Daily.
Ulikuwa unalipa 35,000 here.
Daily ama yearly ama monthly?
And Senior Dave utatuconfirmia na usitudanganye.
Monthly 30. Monthly 30.
Ulikuwa unamlipa pesa ngapi
Every month ulikuwa unalipwa?
30.
before aende?
Si 35 tena.
Ulikuwa unamlipa pesa ngapi?
5 ni 5 ni hizi za kwanza nini hospitali.
Ha? 30K ndio ulikuwa unamlipa. Why are you laughing?
Because you are smiling.
Because I'm smiling. Okay. So, Champe alikuwa anakulipa 30,000, si ndio?
Yeah.
Kuna time miezi 2 hakukulipa pesa yako.
Hapana.
And hiyo 60,000 ambayo ulikuwa unauliza ilikuwa ya
Bro, since the trick yenye ningetumia pale na magaidi, singesema ati huyu jamaa nampenda bro. And kusema tu pia nimekuwa tu ndugu yake since anilipange man. I had to say so. At least to protect the life yake. Since ningeonanisha na mtambua bro. Walai.
Hebu kidogo, hebu niulize swali. Mlipopata huyo jamaa kwenye mlimpata, aliitisha pesa zake? Mlipopatana na yeye the first meet, mlipompata pale, mlikuwa na senior, aliitisha pesa?
Yes. Ndio aliitisha hiyo pesa.
Yes.
Hadi alimpiga.
Aliitisha akiwa hapo.
Alimpiga kofi.
So kwa hivyo ni pesa alikuwa anadai, si ati ilikuwa ya kujifanya huko.
Unaona hapo kutuambia ati kujifanya au mpendi, hiyo ni kutoko.
Na mbona saizi utuambie ulikuwa ulikuwa unafanya ati ujifanye huko, na kama hizo pesa ulikuwa unaitisha pale. So hizo miezi ulikaa kule huko ulikuwa umetumwa kazi. Nataka kutuambia senior alikuwa amekutuma kazi huko, ama unamlipisha kuchunga baba yake?
Sini ndio alikuwa alipe. Huh?
Juu kama hizo miezi 2 unalipisha na unasema hakuwa na deni yako ukitoka huku.
Okay, tuache hiyo. Kuna huyu jangili anaitwa Bravo. Bravo was claiming that you have got 9 million. Ni 9 million ama ni 8 million?
Yeah.
Pesa yake 9 million.
Yes.
Is it true that you have his money? Na hiyo pesa ulikuwa unalipa, last time ulisema unalipa 70,000 na kwa ile muda ambayo umekaa pale hata 1 million na hujafikisha 1 million. Unaona? So ulikuja kupata hii 9 million pesa yake ambayo anatudai saa hii aje?
Mimi mkubwa hapo nitakwambia ukweli.
Ni kweli uko na pesa yake? Eh?
Nitakwambia ukweli venye iko naweza omba tu.
Niambie hiyo kweli ndio nataka. Yeah.
Before you came, I was very sober. Nikihesabu pesa since I was the command of the group yenye zilikuwa hapo, nikiwa na command na pesa ikihesabiwa, I should sipasi kuwa nimedungwa dawa bro, cause ya pesa na inaenda mkubwa. So napaswa kuwa very sober. That's why I could master you guys mkikuja. Uliniona mahali nilikuwa nimetoka.
Kuna boy nilikuwa naye hapo tukihesabu pesa. Since napaswa kuwa na correct man mwenye napaswa kuwa najua, since nimekuwa na commando wa kikundi, napaswa kuwa na correct man mwenye maybe mambo ifanyike, nishampea pesa akae kando, since nime cooperate the group.
So you were sober.
So hapa
Ngoja. You were sober by the time you came.
I was very sober.
Kwa hivyo kila kitu ulikuwa unafanya pale kumpiga, you were doing it in your right sense.
I had to do everything, my guys, to protect your lives.
Whose lives?
You guys.
How?
Amungetoka pale wazito, man. How can you fight? Mungefight aje watu karibu 30 peke yenu?
Aya, nielezee hii pesa.
It was not easy.
Nielezee hii pesa vile ilikuja.
Sikia, it was around 9 million.
Aha.
Since ilikuwa inakuja kufikia hapo, pale kuna kazi unakuwa umepewa. Since niko kwa group ni mimi mkubwa. Kuna zile samaki zinaendanga, kuna cocaine inaenda, unaelewa? Na hii si kazi rahisi unataka kuifuatilia since mimi pesa hapo kazi ni mingi since ni black market, unaelewa? So ulikuwa unapata like kuna watu washaleta pesa ya banki, unaelewa? So unajua zimeletwa kama zimefungwa pesa. Sasa kwenda kuhesabu pale nilikuwa mnakuwa mmetulia. Watu wa banki walikuwa washaleta pesa eneo zote, unaelewa? Watu wa kunini samaki wote walikuwa wameleta pesa zao. Ilikuwa majioni. Naendelea kuchukua hesabu zote, unaelewa?
So hii pesa wakati tulikuchukua ile siku ndio hizo pesa zilipotea, ndio ulikuja nazo ama hizi pesa ziko wapi?
Venye nilisikia kelele, kijana nikamwambia niangalie pesa nijue nini.
Kijana ni nani?
Abednego. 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 Yeah. So kukuja hivi sikurudi tena.
Mlikuwa mnafanya na yeye kazi huko hadi yeye alikuwa anahesabu pesa.
Yeah. Was my correct man mwenye nikiwa na pesa, since mimi nilikuwa nachukua mahesabu, naweza mwachia in case kukwe.
So hiyo pesa unadaiwa ulikuwa umemwachia.
So pesa huyo kijana, unaona hii harakati after kuwaona kukakuwa kuna mambo mingi, sikurudi. Uliona venye mlinipeleka sasa, sikujua kutoka.
So now hii pesa uko nayo ama unajua kwenye hii pesa iko, unaweza trace hii pesa iko wapi?
Mimi huyo kijana na huyo kijana, unaona hii time mlikuwa mnaenda hivi, nilisikia aliniita nikamwambia njifiche apeleke do, unaelewa? Kutoka hapo sikujua the way forward.
So hujui kwenye hii pesa iko.
So huyo kijana ukimpea pesa alikuwa na kupeleka pesa kwenye zinafaa kupeleka.
Huyo kijana Ni mimi nilikuwa nipeleke, but alikuwa anajulikana as my best friend mwenye maybe
So venye ulimwachia pesa, ulimwachia apeleke ama akugojee urudi, akurudishie?
nirudi, yeah, nirudi since sikuwa najua maybe area imeweza kuwa mbaya. Ni ngumu sana kuja area, bro.
Champe,
Yeah.
can you explain to us who is Chorea and who is Bravo?
Bravo. Bravo is a very powerful man. Very powerful. Because pia mimi kumuona inakuwa once per while. Na mimi ni mkuu wa nimesimamia eneo sana. Na ni kumuona si rahisi. Since ni kiongozi, yaani kumuona huyo, hata sisi viongozi inakuwa kuna a day na ni within a time. Since anakaa akitravel, unaweza sikia tu ameenda China, unaweza sikia ameenda US, unaweza sikia ameenda Qatar. Like ni mtu shughuli ni mingi, bro. That's why every department has iko na wakubwa, na huyo ndio unapaswa kumjua.
So yeye huyu Bravo ni mkubwa wa Chorea ama Chorea alikuwa mkubwa wake?
So yeye chorea, wachana na chorea, bro. Mimi nakwambia, unaona venye tu niliingia eneo after kuonekana ni kama mimi niko na yani ni mang'aa, nikapewa eneo yake. Ingia yeye akakuwa na mang'aa zaidi. Like alikuwa anataka kutengeneza achukue hiyo ngenge ikwe ya na achukue hiyo area ni kama like I buy ikwe yake. No Bravo, kuna wale wanakuanga spice. Ukisikia Bravo amefikiwa habari, usikie change the territory, wazito ni hivyo mpaka wakuu wanachinjiwa.
Wewe.
So alichinji hapo. Kwa hiyo harakati ndio nipata cheo, yeye akafutwa, mimi nikapewa
So wewe ndio ulichukua nafasi yake.
So wewe ni mkubwa. Wewe ni mkubwa.
Na sikujua since
Alikuwa mkubwa.
Na nauliza saa hii, muulize saa hii, wewe ni mkubwa.
sikujua nilikuwa na with me I had around the 29 men wenye walikuwa wanapaswa kuni protect, and that's why you found every man wazito wengi sana, yeah,
So mpaka saa hizi unaweza wakomanda.
cause unaona ku receive pesa kama hizo lazima uko na security, na hiyo security yote wanajuanga, wanasikianga tu Bravo, but hakuna mtu anamjuanga.
Na wapinzani.
Ni sisi tulikuwa tunawajua.
So now being that Champe, now being that Bravo is demanding his money back, how are you planning to compensate him or return him back his money? Because you've already committed that you have the money.
I don't have.
You are responsible for it, and the money is not there, and he's demanding his money back or uende.
Yeah. Mimi maybe man, mnipee kazi hapo prison, nikuwe nafanya kazi huko ndani.
And tunaenda
Hiyo jamaa ni mbaya.
kukuruhusu akuchukue.
Hapana. Hapana, haki man, hakuna haja. Huko kuenda ni kuuawa.
No, huko ndio ulitoka, tulikutoa huko. So
Kabro,
Unajua ukienda huko
tunaenda kukuruhusu uende.
it was not me Wazito.
utamuexplainia venye pesa zake venye zilienda.
It was not me Wazito. Man, umenielewa na kazi yangu mimi.
Sawa.
Nilikuwa napenda kazi yangu.
So advise us tukiwa hapa vile hiyo maneno huyo jamaa anaweza pata pesa yake ndio aweze kukaa mbali na Senior Dave na aweze kukaa mbali na kazi yake na familia yake, na pia waweze kurelease wale watu ambayo wako innocent wako pale ambayo wanateseka huko. How should we go about it?
Me, I would ask you guys, like men, my fellow guys, mmesikia true story yangu. It was not me. Like human being.
No, we know, we already know.
Naweza omba tu.
We already know that it was not you. So advise us, what should we do?
Since umesikia akisema hivyo, mi namjua. Akisikia ameweka alert, hiyo ni red flag. Naweza omba tu, please protect my life as people, as my human.
For how long do you want us to protect your life?
Mimi maybe huyo jamaa kama yuko because mimi najua tu anytime tu usikie niko hata unitoa hapo ndani nitoke hapa nje nimeuawa. The group is
Na and we ulijua ni kwa nini nilikutoa kwa ile station nikakupeleka mahali kwingine? Ulijua ni kwa nini?
sio hao vijana wa kwanza walininyonga huku man peke yao.
Wachana na hiyo, kando na hiyo. Unaweza jua ni kwa nini nilikuwa nafanya hivyo?
Hapana mkubwa.
Unajua wewe unashinda ukisema you are protecting nini.
Thank you so much. Kwanza kunipea chakula, kunipea manguo, nilifurahi sana. Thank you so much.
Unaongeleshwa hapo na fandi.
Unajua ukitaka kusaidika,
Lakini simu silent bana.
storyline lazima uipeleke ndio si tukuelewe na tuelewe kenye inafanyika pale. Tuelezee vizuri kunaendanga hivi na hivi, na mahali mambo ilikuwa imefika hapa. Ndio hata kama ni kukusaidia, tujue venye tunaweza kusaidia na wale watu wako pale tujue venye tunaweza waokoa.
Hey.
Lakini sasa ukitupeleka hivi, maona tuelezee tu vizuri, mtu ujieleza, unatueleza yenyewe, mimi hapa hizo pesa ziko na mtu fulani hivyo, umetuambia ni ukweli na tujui kama ni ukweli ama ni uo.
Mimi unaona
Na huyo mtu unatuambia maybe mnaweza nisaidia kupata ule kijana arejeshe pesa za wenyewe. Kama utatuelezea ule kijana tunaweza mpata kivipi? Kama unataka huyo jamaa, kama hutaki kurudi na unataka huyo jamaa achane na wewe, you have to find the solution and the way kurudisha pesa zake.
Yeah.
If you are sure si wewe uko nazo, lazima utafute ile njia na jue ndio unajua mahali pesa zake ulizipeleka. Lazima utafute njia ya hizo pesa kurudi.
Na ndio maana mtu anasemanga kama kuna mtu ako na umbwa kwa kijiji ambaye inauma watu, ujue hiyo umbwa inatumangwa. So ukitaka kudeal na hiyo kitu, hiyo umbwa isiume watu tena, unatafuta mwenye umbwa, mwenye anatuma hiyo nini.
tunachunga.
So nataka wewe utuambie kama unataka tukusaidie, hata wewe unafaa utusaidie tuone hiyo interest ya kwamba huyu mtu anahitaji usaidizi wetu, na ndio kutoka hapo tuone vile tunaweza kusaidia. Juu ukituambia tukusaidie na wewe utusaidii, then How is that possible?
Wewe mwenyewe hujajisaidia. Tutakusaidia aje?
Hapo mmesema 9 million na huyo jamaa. Kama huyo kijana hakujaribu man, hata hiyo kitu ningependa.
Na haya nikuulize, what's the figure of the money? Ilikuwa 9 million.
I don't know.
Around. You don't know the exact amount.
You know, Mr. Frederick, nimekuwa confused.
Yes.
Oh man.
We,
Hata better nipige.
And senior, before hata uniambie hivyo.
nimekuwa confused.